Usiogope, uko salama. Usiogope, lazima anipite mimi kwanza. Uko salama sasa.
Umepoteza kondoo mwingine tena, Daudi?
Eliab, njoo uone! Simba alituvamia lakini nimemmaliza.
Sina muda na hadithi zako. Njoo, baba anakuita.
Ni neno la nyakati zote, nene kwa ulimwengu wote, simulizi iliyo kweli milele. Kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu. Hosana, imba hosana, neno kitabu maarufu.
Samuel, nabii mkuu.
Nilikwambia sio uliyekuwa ukimtegemea, ni mtoto. Huyu ni kijana wangu mkubwa, Eliabu.
Hapana. Bwana amemchagua huyu. Daudi. Umechaguliwa siku moja kuwa mfalme wa Israeli.
Una kitu gani cha tofauti?
Woohoo! Unapiga gitaa si mchezo, Chris. Lazima utashinda, kweli nakwambia.
Hey!
Mimi ndio nitakuwa mpiga gitaa wa bendi ya shule. Umesikia dogo? Kwa nini unajisumbua kufanya usaili? Unaweza ukawa unapiga vizuri huku nje, lakini ukawa ukijua itakuwa shughuli mbele ya mashabiki.
Mwalimu Johnson, mshindani wetu wa kwanza kwa upande wa gitaa ni Chris Quantum. Uwanja ni wako Chris, waonyeshe mambo. Chris, unafanya nini? Mbona unapiga kila siku?
Ni kweli, lakini sio mbele ya watu. Sitaki kuliona hili gitaa tena.
Chris, nimefurahi umerudi nyumbani.
Chris amekimbia masaili.
Si ulisema hautamwambia mtu? Kiko wapi?
Nini? Nimemwambia Gizmo tu. Gizmo ni roboti, sio mtu.
Ninacho unachokihitaji.
Sikia Chris, Gizmo akimaliza kutengeneza gitaa lako, tunarudi kwenye masaili.
Ah, wapi? Sahau. Kwanza hili lilikuwa wazo lako tangu awali. Na halikuwa wazo zuri. Sitaki tena kupiga gitaa.
Najua umaanishi unachosema. Ni hofu tu ya kuwa mbele ya mashabiki. Ni hilo.
Hapana, Todi alikuwa sahihi. Naweza kupiga mimi mwenyewe, lakini siko tayari kupiga na bendi au mbele ya watu wengi. Ndio hivyo.
Kitabu maarufu.
Oh, ngoja kwanza usikifungue. Sijisikii vizuri leo. Chris, naweza kubaki nyumbani leo? Leo tu.
Leo nawapeleka kukutana na shujaa mkubwa ambaye amepewa kipawa cha kipekee na Mungu. Tayarisheni macho yenye kuona na masikio ya kusikilizia.
Kitabu maarufu. Leo hatuna muda.
Giz, una chochote unachokifahamu hapa?
Wewe nishai kukuona hapo kabla. Naona kiumbe kimoja cha ajabu. Kimbieni, kimbieni.
Acha utani Gizmo. Hebu fungua skana yako na utuambie tuko wapi na mwaka gani.
Skana yangu inaonyesha kwamba tupo nje ya Bethlehem. Naona majeshi mawili maili 2 kusini magharibi ya hapa. Na tuko takriban miaka 3000 iliyopita.
Majeshi sio? Hiyo itakuwa poa.
Majeshi ni poa.
Je, kuvamiwa ni poa?
Kwa nini watuvamie sasa?
Usiniulize mimi, muulize dubu.
Ah!
Ah!
Dubu!
Dubu!
Gizmo, tutengenezee ulinzi. Hey.
Namtaka mamangu.
Ha?
Sasa ndo umetusaidia nini hapo? Ah!
Wewe, umeua dubu kwa kombeo? Inabidi unipe moja kama hiyo.
Nimefurahi kuona kuwa bado nipo vizuri kwenye ulinzi.
Ni kweli Gizi, ulikuwa msaada mkubwa sana. We ni nani?
Naitwa Daudi.
Mimi ni Joy.
Naitwa Chris.
Mimi nina njaa. Nini? Sijala leo.
Hey, asante kwa msaada wako.
Msikae karibu na dubu siku nyingine.
Unaelekea wapi?
Naenda kuwapelekea chakula kaka zangu. Wanapambana na Wafilisti.
Safi. Oya, twendeni tukaone.
Anaogopa kupiga gitaa mbele ya watoto kadhaa, lakini haogopi kwenda vitani. Sawa, twendeni.
Umeshawahi kupigana vita kama kaka zako?
Familia yangu wanasema mimi bado mdogo. Wanasema mimi natakiwa kuchunga kondoo tu.
Hey, Gizmo, sikia. Fikiria namna ya kuturudisha nyumbani. Chris anatakiwa kurejea kwenye masaili kabla hajaisha.
Joy, si unajua hatuwezi kurudi nyumbani hadi kitabu maarufu kitakapoamua.
Lazima iko namna ambayo hatujaijaribu. Giz, ni muhimu.
Sawa, nadhani tujaribu njia ya mwanasayansi Einstein.
Kweli?
Kama nikiweza kusafiri kasi zaidi ya mwanga, naweza kurejea katika muda mwafaka.
Rafiki yako ana maajabu sana.
Ah, na hapo hata hujaona nusu yake.
Kambi ya Waisraeli ile kule bondeni. Anaweza kujibadilisha.
Sihitaji kujibadilisha, najipenda nilivyo.
Ukienda pale chini na nguo hii, watakulazimisha kupigana.
Kupigana? Mimi ni mchungaji tu wa kondoo.
Safi, umependeza.
Ni nani huyo?
Nisikilizeni tena kwa makini nyie wana wa Israeli. Tumeni shujaa wenu, kama atashinda mpambano wa uso kwa uso, sisi na miungu yetu tutasalimu amri kwenu na Mungu wenu. Mmenipata?
Huna chochote wewe, uko dhaifu. Nitakumaliza kwa mkono mmoja tu.
Ulidhani utapambana na mimi? Nilimaanisha upambane na Goliathi, jitu la kabila letu.
Salimuni amri watu wa Israeli. Hakuna cha kuwaokoa sasa. Mungu wenu hana cha kufanya kwetu.
Daudi, hapana!
Mnafanya nini sasa? Kwa nini mnamwogopa? Ina maana jeshi letu lote mnamshindwa mtu mmoja?
Unafanya nini hapa wewe katoto?
Eliab,
Hatukuhitaji hapa wewe. Nenda kachunge kondoo.
Nimefanya nini? Nilikuwa naomba tu.
Ondoka hapa wewe. Hii sio sehemu ya watoto.
Kwani jeshi halijui inafanya nini hapa? Je, uko wapi ujasiri wao? Kama hakuna mtu akulikabili jitu hili, mimi nitalikabili.
Unasemaje?
Daudi, usifanye hivyo.
Usiogope, nimechaguliwa na Mungu na muda wangu umewadia.
Majeshi yetu yamekwisha. Wametuma jitu lao na sisi tunatakiwa tupeleke wa kwetu. Atakayeshinda pambano ndiye aliyeshinda vita. Kweli hatuna hata mtu mmoja kupambana na jitu hili.
Bwana wangu, kuna mtu hapa amejitolea kupambana na jitu la Wafilisti. Yeye mwenyewe ni jitu kati ya kondoo. Daudi, mchunga kondoo.
Huu si muda wa masihara. Muondoweni huyu mtoto.
Bwana wangu, sina hofu na Mfilisti yoyote yule.
Wewe ni mtoto, utafanya nini?
Mtoto atashinda kitu gani endapo mtoto huyo yuko pamoja na Mungu? Bwana wangu, Mungu amewahi kuniokoa toka kwa simba na dubu. Sina wasiwasi. Amekuwa akinitia nguvu kwa kuwashinda wote. Bila shaka atanitia nguvu dhidi ya Wafilisti.
Utapambana peke yako?
Hapana. Mungu atakuwa pamoja nami.
Na iwe hivyo.
Jama, huu ni uenda wazimu.
Kimya.
Ha.
Nimeshaamua. Kesho utapambana na Goliathi katika uwanja wa vita. Daudi, Mungu awe pamoja nawe.
Ah, unapiga vizuri.
Wewe unapiga?
Ah, zamani.
Kwa nini umeacha?
Ah, watu hawatapenda ninavyopiga.
Unampigia nani? Watu? Mimi nampigia aliyenipa kipaji. Nampigia Mungu.
Natamani ningekuwa na gitaa langu sasa. Asante Giz. Da, hii kiboko.
Unacharaza utasema umeguswa na Mungu kabisa.
Asante, nawe pia.
Sasa kama amekupa kipaji hicho Chris, kwa nini usitumie kumtukuza?
Nadhani ndivyo.
Daudi, kama kila mtu anaamini huwezi kumshinda Goliathi, kipi kinakupa uhakika kuwa unaweza?
Sina shaka kuwa Mungu yuko pamoja nami. Atanitia nguvu pale nitakapohitaji. Ni kama muziki. Kama ukitumia kipaji alichokupa, hutaogopa kamwe.
Kwa hiyo kama Mungu amekupa uwezo, ukubwa wa jitu au wingi wa watu sio kikwazo.
Nadhani umeelewa. Siwezi kuvaa hizi. Siwezi kuvaa. Hey!
Sawa. Basi chukua hata ngao yangu.
Bwana atakuwa ngao yangu.
Anaonekana amejaa upweke.
Hapana, sio mpweke.
Haya, amepatikana mtu wa kupambana na Goliathi leo hii. Naanza kuwahesabu.
Nitapigana naye.
Samahani, lakini wewe ni kadogo mno. Hebu acheni masiara. Nimehitaji mpinzani, halafu nyie mnanitumia katoto.
Unaogopa katoto ka Kiisraeli?
Haya, sawa. Goliathi! Kifungua kinywa kiko tayari.
Mdogo wangu amejiletea kifo mwenyewe. Labda ni
Goliathi, leo hii Mungu atakuleta mkononi mwangu. Hivi punde maiti za jeshi lako zitaliwa na tai wa angani.
Oh, weka toto! Nitakukatakata mara moja na nitakukanyaga mifupa yako iwe unga kabisa. Tulia ili nikumalize mara moja.
Hapana! Vita hii ni ya Mungu. Leo utashindwa vibaya.
Lazima ufe leo.
Unanijia na mapanga na mikuki. Vita hii ni ya Mungu. Nakuja kwako kwa jina la Mungu wa Musa.
Mungu wako ni dhaifu.
Mungu wangu si dhaifu.
Umeona? Huyu ni mdogo wangu Daudi. Kamuua Goliathi.
Kila mtu alisema hataweza, lakini ameweza kwa uwezo wa Mungu.
Hey, imewezekana. Tunarudi nyumbani.
Oh!
Tumeshafika tunapopataka. Ah, masaili yameshaisha. Kwa hiyo kama Mungu amekupa uwezo, ukubwa wa jitu au wingi wa watu sio kikwazo. Gizmo, nipe gita.
Nenda kawamalize Chris.
Unataka nini?
Jamani, pale mwanzo uzi wangu ulikatika. Kusema kweli nilikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba nataka nijaribu tena.
Huna lolote.
Sasa tunakukaribisha kwenye bendi kijana.